Wakati wote nisema natamani katika watu 20 bora tangu dunia kuanza kuwepo ningekuwemo miongoni mwa hao, hata kama nitashindwa, nitashindwa kiume. Na katika mazingira ya kutokuwa na hatia tumeumizwa na bado tuko kwenye hatari ya kuumizwa kuliko, tuko kwenye hatari ya kuumizwa kuliko ilivyotokea. Kifo ni kitu gani? Kufungwa ni kitu gani? Kifo kilicho kikuu ni akili ikiwa haijui hapa niko wapi.
Amen.
Lakini akili ikishajua niko wapi, kwa sababu gani, nimekutana na nini, mimi nakwambia mwili huu hauna chochote unachoweza kuumizwa nacho, sababu nguvu ya mwili ni ufahamu. Ufahamu ukijua uhalisia, hata kama ni hatari, mwili unapata nguvu. Kwa hiyo swala la kesi na swala la mahakama liko hivyo lilivyo, isipokuwa tayari sasa tumeingia kwenye shida yenyewe. Sasa haki iko juu ya sheria, haki iko juu ya sheria, haki iko juu ya katiba. Mimi nitabaki na haki, mimi nitasema haki popote nitakapokwenda, nitasema neno la haki, kwa kuwa pia naishi kwa haki. Sijawahi kuonea mtu, sijawahi kudhulumu mtu, sijawahi kukosea lolote lililo la haki, lililo la kibinadamu. Hatuwezi kuubadili wema kuwa ubaya na ubaya kuwa wema. Mungu aweza kutuokoa na hii shida na hii huzuni na haya mateso na hii hasara tunayokutana nayo. Mungu aweza kutuokoa na akaja kuondoa kabisa haya maumivu tunayoyaona leo, yakaja kugeuka kwa furaha na kicheko cha milele. Lakini hata asipotuokoa hapungui kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, na sisi hatutabadili mtazamo juu ya haki.
Amen.
Tutabaki kujua haki inatawala milele. Na nikazie tena, kwa kesi yoyote ya kiwango chochote sitakuwa na wakili, kwa kuwa hali ilivyo ni kwamba sheria haziamini haki. Sheria zinaamini aliyeshika usukani ndiye aliye na hiyo sheria na anajua atafanya nini. Hata tukutane na mkali mwenye makusudi mabaya anayefuata sheria tu, asiyeweza kuangalia haki, utu wa mtu, mimi niseme yote sawa. Swala kubwa ujifunze, unavyoumia jifunze kulalamika kwamba ninaumia. Huo ndo ubinadamu. Hakuna mwanadamu chini ya jua mwenye uwezo wa kumzuia mtu asimwabudu Mungu. Hakuna mwanadamu chini ya jua, hakuna mwanadamu mwenye mamlaka yoyote chini ya jua, mwenye nguvu zozote chini ya jua, mwenye uwezo wowote chini ya jua, mwenye uwezo wa kumzuia mwanadamu asimwabudu Mungu. Hayupo, hajazaliwa, hata kuja kuzaliwa.
Amen. Amen.
Anaweza kujaribu kuwafunga watu magerezani, anaweza kujaribu kuwaua watu, lakini hana uwezo wa kuwazuia wasikusanyike kwa imani yao na kwa sura wanayoona ni njema kukusanyika. Mimi niwaambie kikubwa, tumeachwa tukutane kanisani.